Mtazamaji wa Global Online TV, tuko eneo la Kinondoni ambapo kulikuwa kunafanyika press conference ya wasanii wa Bongo Movie mbalimbali ambao wanaenda kuzindua project yao mpya inayoitwa Kijana Amka, Wakati Wako Ni Sasa. Na pembeni yangu hapa niko na star wa Bongo Movie ambaye pia ni mjasiriamali mzuri sana na ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengi ambao wanapenda kujitafutia maisha wenyewe. Anafahamika kwa jina la Jackline Wolper. Mambo vipi?
Safi, mambo mzima.
Mzima? Umependeza sana.
Asante shoga yangu.
Mashabiki wako wangependa kufahamu hii project ya Kijana Amka, Wakati Wako Ni Sasa haswa inahusu nini na wategemee kitu gani?
Okay, mashabiki zangu na wengine pia wategemee kwamba hii project ya Kijana Amka kwa namna moja au nyingine itawasaidia, lakini pia itawasaidia kwa kivipi? Kwamba kuna kijana ambaye amesoma sana lakini amekata tamaa, yupo tu nyumbani, anaamini kwamba hawezi tena kuishi, yaani hawezi tena kufanikiwa. Lakini pia wapo ambao wamekalia vyeti vya ufundi kama ushonaji. Nitabezi sana kusema kweli na mafundi cherehani wenzangu, kwa sababu kuna ile watu wanaona kama fundi cherehani, ukiwa fundi cherehani ni mtu loko, lakini sio loko. Umeona, mimi kama WOLPER ni star, ni movie star na mambo yangu mengi ambayo nafanya, lakini kwa nini nataka kuwa fundi cherehani? Yaani kwa nini ni fundi cherehani? Kwa nini nimepambana mpaka nimekuwa fundi cherehani? Kwa hiyo wewe msichana mrembo, usijutie kipaji chako, lakini pia usione kabisa kwamba mzazi wako ndo ametoa hela kwa ajili ya wewe ujifunze kuwa fundi cherehani. Unaona kwamba mimi sitaki kuwa fundi cherehani, mimi nataka kuwa superstar. Lakini kumbe ule ufundi cherehani unaweza ndo ukakufanya sasa ukatokea, yani kwamba ustaa wako ukatokea kwa kuwa fundi cherehani maarufu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuambia vijana wadogo zetu, wakubwa wenzetu, wakubwa zetu, wakubwa wenzetu, kwa sababu pia sio kila mkubwa ana akili, umeelewa? Na sio kila aliyesoma kwamba ana akili ya maisha. Kwa hiyo unaweza ukasoma umekalia tu vyeti lakini huna akili ya maisha. So ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwape wenzetu kama kioo cha jamii ili waweze kutusikiliza na kuweza kufanya kazi na kujenga taifa letu.
Mara ya mwisho kama nafuatilia vizuri kwenye mtandao yako ya page yako ya Instagram, niliona ukiandika kwamba soon unakaribia kuwa mke wa mtu, lakini sikuona tena ukiendelea kuzungumzia hilo swala. Ile ndoa imeishia wapi?
Sio mimi.
Sio wewe?
Hapana, labda kwa ile project ya engine labda ndio hiyo unaiongelea.
Yes.
Okay. Ile ilikuwa ni project na nafikiri tumeshamaliza na kazi imetoka. Actually, wambea wa Instagram ndio walifanya ile iongelewe vile, kwa sababu nime propose nani, nimeweka project, wao wakaanza vimaneno. Kwa hiyo nikasema okay, nyie wambea ndio wakupaza sauti na kupaza, yani kueneza kitu. Kwa hiyo basi nita flow hivyo hivyo. Kwa hiyo nika flow na kweli wakawa wanaongea hivyo hivyo hivyo, mwisho wa siku wakaja wakanini. Unajua mbea, mnyime chochote lakini usimnyime umbea. Basi inabidi uflow hapo hapo, yani utembelee njia hizo hizo ili kile kitu kutoboa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo na wao ndio walianzisha na wakamaliza wao wenyewe. Yeah.
Naona vurugu za ex-boyfriend wako Brown pamoja na msanii wa Bongo Movie Nisha Bebe. Hii iko vipi kwa upande wako?
Actually sijawahi kuona kitu chochote kwa sababu nilikuwa siko Instagram, nilikuwa nimehakiwa. Kwa hiyo nilikuja kupata story baadaye kabisa. Lakini pia yani unajua I always mtu ukiniletea story kama hainiingizii kipato au haina faida na mimi huwaga na siwezi kuisikiliza. Kwa hiyo sijataka kusikiliza sana, lakini pia nilivyosikia sikuweza kuamini kwa sababu unajua yule dada namuaminigi kwamba ni mchekeshaji, umeelewa, ni comedian, umeelewa. Kwa hiyo labda alikuwa anafanya comedy, unajua? Yeah, kwa hiyo inawezekana pia, yani sikuweza kuamini kwa sababu namjua rafiki yangu yule Brown.
Sidhani kama anaweza ku flow na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilijua either wanatoa comedy au wanatoa kitu chochote, kwa sababu yule dada ni comedian, anaweza kufanya kitu chochote. Kama aliweza kufanya kwamba kusema ana mimba atashindwa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi niliona tu ni vitu ambavyo labda ni kwenye kazi yake. Yeah.
Mtazamaji, alikuwa ni Jackline Wolper kutoka kiwanda cha Bongo Movie akizungumzia project mpya ya Kijana Amka Sasa, lakini vile vile akizungumzia kuhusiana na hizi tetesi ambazo zilikuwa zinaonekana mtandaoni kuhusu Brown na msanii wa Bongo Movie Nisha Bebe. Asante sana Wolper.
Thank you so much.
Ba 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 no no ba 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 Tiri zuwari. Tazama kiona. Tazama ne nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.